Hakuna kitu itafanyika Kiambu.
Hakuna kazi itaendelea Kiambu.
Yes.
Tutafanya demonstration mpaka Nyoro aapishwe, sababu ni sisi wenyewe tulipiga kura na tukasema hatutaki Waititu.
Kila town, kila town.
Yes.
Waititu ameiba pesa zetu, ameiba pesa ya Kiambu, ameiba pesa ya Mandawa, amefanya bibi yake ndiye supplier wa kila kitu. Kwa hivyo tumesema na tumetangaza ya kwamba kama Nyoro hataapishwa, sisi tunaendelea na maandamano mpaka wakati Nyoro ataapishwa.
Yes. Yes.
Na mimi nataka kuongezea hivi, kama watu wa Thika, mimi nimesimamia Thika, nataka kuambia kuanzia leo hakuna kitu itafanyika huko Thika mpaka Gavana Nyoro awe sworn in. Hakuna kitu itafanyika Kiambu.
Hata wodi ya Gitaru maneno ni hayo hayo, hata Gitaru maneno ni hayo hayo.
Kiambu hatutaki.
Watu wa Kiambu,
Mtu ameibia.
Kama Nyoro hataapishwa, hakuna kazi itaendelea Kiambu.
mavijana, msikubali pesa yenyu ibiwe na mkubali ati gavana hamtapewa. Hatuogopi risasi, wakuja watuue.
Wacha tupige risasi.
Tunataka haki ya watu wa Kiambu.
We are fighting for our right.
We want our rights.
This is our right.
Business will not be as usual.
We don't want governors like this.
Naam, so dakta mtazamaji, ndivyo hali ilivyo kwa hivi sasa katika nje ya majengo ya mahakama ya Kiambu, ambapo baadhi wameonekana kughadhabishwa na uamuzi wa idara ya mahakama kuweza kusongeza tarehe ya kuapishwa kwa James Nyoro mbele, wakisema kwamba hiyo haitowezekana na kwa hivyo shughuli zote zitasimama kutoka kaunti ya Kiambu hadi pale Bwana James Nyoro atakapoapishwa rasmi kama gavana wa Kiambu.